Ningeomba nihame kidogo nizungumze na mwanazuoni Profesa Jafari. Kuna bwana mmoja nimekutaja kama Profesa Jafari, ananishambulia kweli kweli, hajui mimi nimepata kufahamu hili jina jipya hapa leo. Profesa, umepewa mada ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya katiba yanayotokana na rai ya jenerali. Ndani yake tunakusudia kuona ukizungumzia masuala ya uwajibikaji na kupendekeza kwamba tutajikwamua vipi katika mkwamo tulionao sasa hivi. Labda kwa utangulizi, umepokeaje rai ya jenerali?
Nashukuru ndugu yangu. Mimi nafikiri alivyosema Komredi Jenerali, moja muhimu ni lile kwamba wananchi wapate nguvu ya kuwaadabisha watawala, na ninavyoona mimi hapa ndipo penye tatizo kubwa kabisa. Na kama mtakumbuka, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nzuri, lakini inamhitaji kiongozi mwenye maarifa sana. Atakapotokea kiongozi mwenye hulka mbovu mbovu, ni rahisi sana kuitumia katiba ile na tutapata dubwana litakayotupa shida kubwa sana. Na kwa ninavyoona mimi, hii miaka iliyopita tulipata shida kubwa sana namna hii. Sasa swali ni kwamba je, ni kwa namna gani tunaweza kutumia nguvu za wananchi kuwaadabisha watawala? Sasa tatizo hapa ni tatizo la uwakilishi, kwa sababu nguvu ya wananchi, tafsiri moja ni hii ya kwamba kila mmoja wao achukue hatua. Hilo linawezekana na linakuwa na athari nzuri vile vile. Lakini la pili ambalo nafikiri kwetu ni rahisi zaidi ni lile la wawakilishi wa wananchi kuchukua hatua. Tatizo tulilonalo katika jambo hilo ni kwamba ukishakuwa una watu katika eneo lile, kwa mfano wabunge ambao kwa kutumia neno ambalo ndugu yangu amelitumia ni mazuzu, yani watu ambao hawana msimamo wao wenyewe, wakitishwa wanatishika, then hili la wananchi kuwaadabisha watawala linakuwa pia jambo gumu sana. Nitakuwa mfano mmoja. Imepitishwa sheria si muda mrefu sana ambayo inampa kinga, nakumbuka alikuwa rais wa nchi, spika na jaji mkuu. Sasa sisi tunazungumzia kudhibiti mamlaka ya watu hawa. Angalia akili za watu wengine, wanaangalia namna ya kudhibiti au kupunguza au kuongeza kinga za watu hawa kutokana na maamuzi waliyofanya wakiwa katika mamlaka yao. Sasa unaona direction, yani sisi tunataka kupunguza mamlaka, wao wanataka kuongeza kinga. Sasa hili ni tatizo ambalo mimi kwa tafsiri yangu limetokana na sisi kuvumilia sana ubabe, na hawezi kutokea mbabe mpaka upande wa pili wawe watu ambao ni stooges vile vile. Na stooges sio sisi wadogo wadogo. Mimi nimeliona hili kwa watu wakubwa sana ambao kwa kweli kwa tafsiri yangu ni mazuzu, yani mtu ambaye hana msimamo wake mwenyewe, na kusema bwana, jambo hili kwa kweli kwa mtazamo wangu si sawa sawa, na nitamwambia huyu mtu bwana, wewe hii rai yako unaoniambia mimi siikubali, na mimi siwezi kumwambia mtu yoyote rai hii. Akakusikia wewe mwenyewe unakataa, lakini wanatoka kimya pale, wanakwenda wanamsukuma mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni mambo ya kusukumana sukumana mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashindwa sisi kufanya jambo lile la kuadabisha viongozi wetu. Na kwa kweli mimi nafikiri ile la mwanzo inakuwa muhimu zaidi, kwamba sisi kila mmoja wetu ajipange kusema hapana, hili mimi silikubali, hili silikubali, hili silikubali, na tukiwa wengi zaidi athari yetu itakuwa kubwa zaidi inshallah. Nafikiri nimejaribu kujibu hilo swali kama imetosheleza.
Asante sana Profesa. Lakini tumeona Katika utawala hususan kwenye kuheshimu sheria zilizopo, na pili.